Istimalu ni'am fi ta'ati Allah, kuzitumia neema katika taa, kumsaidia ustadhi, ukamnunulia pikipiki ustadhi wa madrasa au mwalimu au sheikh anaenda kwenye madarasa, ukamlipia pango la nyumba, ukawanunulia wanafunzi vitabu, ukawapelekea magunia ya mahindi wanafunzi wanaosoma dini. Haya ndio mambo ya kupupia, haya ndio mambo ya kupupia. Manfaa yake mutaaddia, yani manfaa yake hayaishii kwako wewe tu au kwake yeye tu, huyo uliyempa au huyo uliyemsaidia, bali manfaa yake yanaendelea. Ukiwasaidia wanafunzi tulaba alilmi chakula chao wakala, haliishii hapo hilo. Wewe ndiye uliyemwezesha siku hiyo akapata nguvu, akaingia darasani, akafahamu somo hilo. Somo baada ya kutaharaj akaenda akalifunza kwenye kijiji chao chenye watu 60. Wewe suli kwa sababu siku ile wakajua watu 60 waliokaa darasani huko kijijini kwa mwanafunzi huyu, watu 60 wale wakajua kuswali kwa kuwa walifundishwa siku hiyo sifatu salati nabii alayhi salatu wassalam, wakaswali wale watu kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe uliyepeleka magunia ya mahindi, likazalika hili, una fungu lako kwa huyu uliyemlisha, una fungu lako kwa faida itakayozalikana kwenye lisho lako hili kule kijijini. Na wale watu 60, mmoja akasafiri akaenda kwenye kijiji kingine akaomba kalima baada ya dhuhuri awaelimisha watu jinsi ya makosa yao, na walikuwa watu 50. Si unanielewa anavyozungumza hivi kwamba linakwenda hivi, linakwenda hivi, linakwenda hivi, Wewe kwa lile gunia lako la maharage Allah atakulipa. Sasa haya sio mambo ya kuwekeza. Wewe ulimwezesha mwalimu kodi yake ya nyumba akatulia nafsi yake, sababu katika mambo yanayowashughulisha walimu na mashehe ni mapango, kodi za nyumba na vitu kama hivyo, posho zao. Mashehe wa zamani, daula ya Kiislamu ilikuwa inawawekea posho zao. Mashehe wa zamani, maimamu, daula al-Islamia inatenga fungu kwa ajili ya mashehe, wasifanye shughuli yoyote, kazi yao kusoma vitabu na kuwasomesha watu basi. Alafu mwisho wa mwezi kuna posho zao, sababu mashehe hawakuokotwa kwenye miti kwamba walidondoka kwenye miembe, la, wana baba zao, wana mama zao, na huenda wazazi wao wamefikia katika hali ya ukongwe, wanawatazama watoto sasa. Hii lazima ukae wewe Muislamu ulifikirie, yani usikae kae tu kwamba upo upo tu kwamba mambo yanakwenda. Tazameni hali za mashehe nyinyi, wallahi alazim. Tazameni hali za tulaba alilm. Kuna mashehe hawasemi, hawaombi wala hawasemi, na ukimwona amependeza lakini hana kitu mfukoni. Anaweza akakupigia shekhe mwenzake, bwana 10,000 hapo nirushie, wallahi alazim. Sasa nyinyi mmekaa mjiongezi, unaona dawa salafia nawiri yaongezeka, wewe upo upo tu kwamba alhamdulillah mashallah. Hapa ukae ukatafakari. Hapa hakuna daula ya Saudia kwamba mashekhe wanapewa, la, wala hii dola yetu haisimamii mashekhe. Ni sehemu nazitaja hizi za kuelekeza milango ya kheri kwa wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Toa mali yako kwa kitu ambacho kwamba manfaa yake yatakuwa ni mutaaddia, hayaishii kwa mtu mmoja. Ndio sehemu nzuri za kuwekeza. Kuzitumia neema katika yanayomridhi mwenye neema zake. Ukazitumia neema katika mambo ambayo unajua kwa yakini, nikipeleka hapa mwenye neema yake analifurahia hili na analipenda hili, huko ni katika kushukuru neema. Kinyume chake, ukaitumia mali aliyokupa Allah kwenye njia ambazo hazimridhishi Allah, hiyo huingia kwenye kufranu neema, kuikufuru neema. Majipesa wanawasaidia watu wacheza mipira, Umemnua sijui mchezaji gadha, kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu leo hii. Allah akawaruzuku mali, lakini wanazitumia mali zao kwenye dhalali. Chungu mzima mapesa alipwa emvaa kipensi mcheza mpira. Aweza akawa Nasrani akagharamiwa kutoka huko mpaka kadha, hoteli kadha, mshahara wake, daktari wake kadha wa kadha. Anatumia neema ya Allah, mja wa Allah, katika maasiyatillah, au akafanya mambo mengine ya kianasa, au akawalipia watu tikiti za kuingia kwenye uwanja wa mpira, au akadhamini umis katika wadhamini na yeye yupo, au kaitumia kwenye nini? Kaitumia kwenye laghau, mali ya Allah. Kaitumia kwenye upuuzi, mali ya Allah. Anasemaje Rasuli alayhi salatu wasalam? Inna rijalan yakhuduna fi mali llahi bighairi haqqin falahumun nar. Wako watu wanazitumia mali za Allah sehemu zisizostahiki, watapata moto. Hadithun sahih. Inna rijalan yakhuduna fi mali llahi bighairi haqqin falahumun nar.